Nam ni taarifa yake Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi, kisoma hapa studio na Saidi Kilumanga, na ndio inakamilisha habari za kitaifa. Na moja kwa moja sasa ni habari za michezo na burudani. Shirikisho la ngumi za ridhaa nchini BFT limeelezea mikakati yake kuelekea mwaka mpya wa 2016 na jinsi lilivyojipanga kuandaa mashindano makubwa ya ubingwa wa ngumi za wazi kitaifa yenye lengo la kutafuta wachezaji watakaounda kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya michuano ya Olimpiki nchini Brazil. Tupate taarifa zaidi.
Katika mahojiano maalum na Channel 10, katibu mkuu wa BFT Makore Mashaga amesema kuwa mashindano hayo yanafanyika mwanzoni mwa mwezi Januari mwakani katika viwanja vya Tanganyika Packers vya jijini Dar es Salaam na kushirikisha mabondia kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Tumeona tuwe na mashindano makubwa sana ya taifa yenye muonekano wa kitaifa, mashindano ambayo tutategemea kuyafanya katikati ya mwezi Januari 2016, na tumepangia tuyafanyie katika viwanja vya wazi vya Tanganyika Packers. Hayo mashindano yana lengo la kuboresha timu yetu ya taifa ambayo kimsingi bado inaendelea na mazoezi kujiandaa kwa ajili ya qualification za kwenda kushiriki mashindano ya Olimpiki, mashindano yatakayofanyika 2016 kule Rio, Brazil.
Katika mahojiano hayo, Makore amepeleka kilio kwa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli ya kuitaka iwasaidie katika sekta ya michezo, ikiwemo kuwapa kipaumbele wanamichezo ambao wameiletea heshima Tanzania katika medani ya ngumi. Akisisitiza ombi hilo, Mashaga amesema ili timu za ngumi ziweze kuandaliwa vyema zinapaswa kuwa na viwanja vya kutosha, tofauti na sasa ambapo wamekuwa wakitumia viwanja duni vya nje. Aidha, Makore amemwomba Rais kuvirejesha viwanja vilivyomilikiwa isivyo halali na watu binafsi ambao awali walikuwa wakivitumiwa na wanamichezo, vikiwemo viwanja vya Magomeni na Mnazi Mmoja, hali iliyosababisha wanamichezo kukosa mahali pa kufanyia mazoezi.
Tunaomba sana turudishiwe community center na Toglo Magomeni, kwa maana zilikuwa zimeundwa kwa ajili ya kufanyia michezo vijana, kwa sababu watu wote tukapenda mpira wa handball au mpira wa basket au mpira wa miguu. Kuna wengine ambao hobi yetu ni ngumi, huwezi ukatubadilisha kuingia kwenye nani.
Timu ya taifa ya ngumi kwa sasa imekuwa ikifanya mazoezi yake nje ya uwanja wa ndani wa taifa kutokana na kukosa nafasi wa kutumia uwanja huo wa ndani ambao umekuwa ukitumika na timu nyingine zenye michezo tofauti. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.